Kuna sauti pia anamuongelea Kajala alimuongelea Wema kuhusu tattoo.
Kuhusiana?
Tattoo aliochora kwamba Kajala anafuta tattoo zake zote, anaenda kufuta.
Aha. Ndio, ndio.
Kwa akasema tata tattoo hii moja ambayo katika maisha yake hatokuja kusahau.
Moja. Ehe.
Hatokuja kusahau. Hii tattoo ina jina la Wema mgongoni hapa.
Ah, Kajala. We Kajala tele angefuta mimi ningemwambia.
Kasema siwezi kufuta, Wema ameniokoa.
Labda kwa nyinyi mliokuja mjini juzi na magari ya makabichi, magari ya nyanya, ambao labda ndio kwanza mna Krismasi mbili mjini.
Na magari ya makabichi. Wajua mambo.
Kwa nini Kajala hawezi kufuta tatuu ya Wema Sepetu katika mgongo wake?
Ndio. Katika kwa sababu alimsaidia.
Ni kwamba Wema Sepetu alimsaidia Kajala. Kajala alitakiwa aende jela.
No.
Kifungo kilikuwa kifungo cha miaka sijui mingapi.
Miaka mingapi sijui nishasahau.
Wema Sepetu alitoka Kisutu pale akakimbia moja kwa moja mpaka banka kwenda kumchukulia shilingi milioni 13, milioni 13 akanusuru maisha ya Kajala.
Milioni 10. 13 wewe.
Kwa hiyo Kajala hawezi kufuta ile tatuu ya Wema kwa sababu ni katika watu ambao walimsaidia na alikuwa katika position ngumu kuliko position zote, kwa sababu isingetolewa ile hela tulikuwa tunampoteza Kajala na kumkosa kabisa, na alikuwa anatakiwa
Hawezi, kasema siwezi. Yaani ilikuwa ishamaliza kila kitu, kalandinga ili hapa, yeye kasimama hapa.
ili hapa anasubiriwa Kajala kuingia wapi? Kwenye kalandinga kuingia zake magereza akatumikie kifungo.
Ndio.
Lakini Wema Sepetu kwa roho yake kama Wema anavyoitwa, akaenda akasema, jamani, naombeni court, msimpeleke ndani, naomba nikachukue pesa kiwango cha shilingi milioni 13.
Stop.
Wema wa watu anajua mwenye ile hela ilikuwa ya nini, akampatia Kajala. Kwa kweli Kajala angefuta ile tatu, hata mimi ningechamba kirumi.
Kwa kweli. Ndio.
Mmenielewa vizuri? Safi kabisa kwa Kajala.
Na pale ukumbuke Dida walikuwa tayari washagombana.
Walikuwa shago
Mpaka ile kipindi cha kesi kinaendelea Kajala, walikuwa Wema na Kajala waongei.
hawaongei.
Lakini alivyosikia kusikia akapigiwa simu. Wema hakuwepo mahakamani. Akaambiwa bwana kinatakiwa kiasi cha milioni 13.
Ndio.
Akasema wasanii wako wapi? Wasanii, kila msanii anayepigiwa simu anaingia huku anatokea huku.
We mchezo nini?
Wema akaenda benki, kachomoa mzigo, kaenda nao mahakamani.